Post.
Nilan.
Ndinga yetu imefika.
Ni kweli.
Ametangulia ndinga kabla ya ndege.
Ni kweli niliwaambieni kwamba gari ya Diamond itafika kabla ya siku 27. Lakini Diamond ameamua gari yake isipande meli na imepanda ndege.
Ndege.
Yes, gari imekuja na ndege, na lengo kubwa tumemwambia Diamond usiongee tena, wewe fanya, sisi tutaongea. Gari ya Diamond angeamua asinunue gari, angejenga gorofa. Nilisema mtaiona. Toto risiti niliyoiona kupitia simu ya Diamond Platnumz ni dola 650,000. Ni bilioni 1,500,000,000. Hapo sasa ndio unamtofautisha Diamond na sisi wasanii wengine. Ndio maana sisi wote tunataka tuige mifano yake. Na kuiga mfano, kwa mfano, mbona mimi naiga mfano wa Nandy na ni mwanamke, unataka anaiga mambo ya wanawake? Hapana, nawe inabidi ujifunze. Diamond anawekeza kwenye mziki wake. That why hata Nandy anawekeza, anachukua hela yake.